Hujivunia kuleta mabadiliko katika jamii ambayo wanaoishi. Jamii nzima inaweza kuwa ina mtu mmoja ambaye amejikakamua kwa desturi. Jamii moja inaweza kuwa na watu wawili ambao wamejikakamua kwa desturi. Tulimtafuta tukamjua, na baada tujamjua vizuri tukamfahamu yuko wapi. Mercy Mwania, mwanamke hodari, mwanamke bomba ndani za Sura TV. Ikiwa leo tunaye, utamfahamu kwa kweli. Mambo mengi yeye njiani. Kaa nasi Julius Benjamin. Mercy Mwania ni mmoja wa wanawake ambao wamejizatiti kwa kweli kutuletea maneno mengi tu ambayo anayojua ndani yake, malengo ya kisiasa, malengo ya kibinafsi, malengo ya biashara, kama anayo biashara moja ambayo anajitatua ama pesa inaingia pia, unajua, kwa sababu katika dunia lazima kuwe na biashara ambayo inajivunia kwa hela. Na pia mambo ya kimungu pia atatuambia imani yake iko vipi kwa hizi zote ambazo amesimamia, kwa sababu Dada Foundation ipo, na kama ni manager pia atatuambia kama ni manager wa Dada Foundation. Mercy Mwania,
Yes.
karibu.
Thank you.
Uko wapi?
Kwa Sura TV.
Tulijiuliza maneno mengi, Mercy Mwania yuko wapi? Ulipotea? Watu wengi waliuliza ulipotea, uko wapi?
Kupotea niko Masai Mara.
Ehe.
Sijapotea bado. Masomo najikakamua.
Mhm.
Yeah. Unajua the main core, yeah, why I'm here ni academia.
Ni academic, ndio.
The others ni naweza kujiongezea tu.
Ndio.
So niko tu.
Uko tu.
Yeah, niko. Yeah.
Na katika mambo na maswala ibuka, wewe ni nani kibinafsi? Wewe ni nani? Mercy Mwania ni nani? Jina ambalo umelijibandika Mwania, nani alikupa? Umetoka kaunti gani?
Mercy Mwania ni mzaliwa wa Makueni, County 017.
Ndio. Ndio. Mhm.
Mtoto wa kwanza wa Mwania na najivunia kwa kifungua mimba yani.
Najivunia. Mhm.
Yeah, na mimi ni kiongozi.
Mhm.
Mimi ni I'm a minister. I'm not a pastor. Nilisikia ukiniuliza, "You a pastor?" I was like, "No, I'm just a minister, I'm not a pastor."
A minister.
Yeah.
Ehe.
And I'm a student.
Student.
Yeah. Mimi si mfanyikazi or rather anything. I'm just a student trying to make ends meet here and there. Yeah, ukiingia kwa mambo mingi yanahitaji fedha and all that, people think that you are rich.
You are rich, yes.
But kuna utofauti mkubwa sana that I'm just a student. I don't have any stable source of income.
Ehe.
Yeah.
Ndio. Na ni mambo gani muhimu yanayokuchochea katika safari yako ya maisha?
Mambo muhimu yanayonichochea katika safari yangu ya maisha ni
Hadi kufikia pale ulipo sasa.
number one, jambo moja ambalo linanichochea sana sana ni kuona the changes in our society right now. The society is changing at a very high rate right now.
Ndio.
And again, as you can see, kuna mambo mengi ambayo ni maswala ibuka.
Ndio.
Yeah, hizo ndo vitu ambazo zinanichochea sana. Na kwanza nimekuambia mimi ni kifungua mimba. So I have to have the third eye of a parent, the third eye in the society, the third eye in every aspect of life.
Ndio. Ndio.
Yeah, so yeah.
Mm. Na the third eye ni kipi kinachokuzingatia uangalie the third eye?
In the society that we are in right now, I've said kuna maswala ibuka, kuna vitu mingi they are coming with technology and all that, and the people who are surrounding us.
Ehe. Ndio. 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 Ehe.
So that makes us, or rather me, to have the third eye as a person. Makes me to be so keen, makes me to kujitoa katika mambo mengi sana.
Ndio.
Unaona? Na nazingatia mambo mengi sana. The third eye in academics, the third eye in leadership, the third eye in every aspect of life.
In every aspect of life.
Yeah.
Ndio. Na tulipoona kuwa unatembea katika shule vya sekondari vingi sana.
Humu nchini. Girl Child Empowerment. Na je, hii Girl Child Empowerment inajiwasilisha na Dada Foundation ama Dada Foundation iliumbwa mwaka gani, na wewe ni katibu ama wewe ni mkurugenzi?
It's Dada Doing Good Foundation.
Dada Doing Good Foundation, ndio.
Yeah, Dada Doing Good Foundation. It's not my foundation. I'm not the founder. I'm just a director in that foundation. But I have another foundation called Comfort. So this other one, I'm just the director. And mostly we do go to children's home. Like during the long holiday, we visited one children's home in Limuru. Comfort, we go for schools, high schools, primary schools, giving sanitary towels, advising the girl child. Mostly it's girl child empowerment.
Empowerment.
Yeah.
Haya majukumu mbalimbali ni mengi sana, ni mengi sana kwa Dada Foundation na pia umejijazatiti kwa kanisa pia.
Yeah.
Je, kuna changamoto kati ya hizi kazi ambazo unazozifanya?
Yeah, changamoto ni mingi sana in balancing. You know, during the day we only have 12 hours.
Ndio.
Na from there ni usiku. Na usiku ni ya kupumzika. So most of the times unapata time is limited for me.
Time is limited. Yes.
Balancing between all these things is kinda tricky and hard. Yo, so I'm trying to balance, and sometimes unapata inanipiga chenga kidogo. I have to surrender some of the things, or rather I dedicate the responsibilities to some other people.
Yes.
For example, like if it's academia, like I might be having a cat and I'm somewhere else.
Yes.
So I just have to wait, which is so much demanding.
You have to weigh. You have to weigh.
Yeah, I can also talk to the lecturer, please, I'll not be available this day. Kindly reschedule the cat for me, or rather for the whole class. My lecturer ananisikia. So I thank God for that.
And it's also always difficult.
It's always difficult, very difficult.
It's difficult. Ndio.
And again, unaona that this charity work and girl child empowerment needs finances.
How do you do it? How do you do it?
Mostly we have well-wishers and people in the society who are ready to support us. And also we go for the door-to-door. Like, for example, when we were going for the pad drive in a certain school here in Narok, we visited the hostels. And we asked the girls to help us with pads.
Do you partner with the Red Cross?
No, no.
No.
Yeah.
Wow.
It's only us.
Fantastic.
Yeah, so we are a group of like 10 of us, but mostly we are four ladies and the rest are gents.
Yes.
So you see, the gents can't go to the hostels to beg for pads. It's somehow awkward. So we team up with the lady, we go to the door-to-door activities in the hostels, and thank God the ladies are ready and willing to help us. So last time we went with four cartons. A carton has 24 each. And also we had donate the girls in the hostels had given us some pads. So we gave a lot of pads to the girls.
To the girls.
Yeah.
Okay. In the world of today, na tukiangalia maisha ya sasa, wasichana wengi sana katika sana sana zile shule za sekondari, na vile ambavyo pia umeweza kuelezea kuwa tunawapa motisha ya kuendelea kama wasichana wadogo ambao wanaendelea kusoma ili wafanikiwe katika kizazi cha kesho, si ndio?
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Hawa wasichana tukiangalia katika Kenya sasa, wengi wao wameacha shule, wengi wao wamepata mimba, na katika pia njia kuna wazazi ambao wameachwa wawalinde hawa wasichana. Ni jinsi gani unawapa motisha hawa wasichana ili wasife moyo? Ndio,
Number one, kwa msichana kuwapa motisha, number one ni kuwaonyesha wewe mwenyewe kama mfano.
kama mfano, ndio.
Yeah. And you give them, kwa mfano nilikuwa shule fulani Fanaka, Fanaka Girls, na huko juu.
Mfano, ndio.
Na we were given some topics to deal with traumas, mambo na usafi. And when I happened to interact with the girls, nilipata yes, these girls are suffering.
Suffering.
They have traumas from backgrounds zao, wana experience domestic violence at homes.
Ndio.
So hiyo inafanya mtoto labda awache shule ama labda hana fedha za kumsaidia kuendeleza masomo, anawacha.
Acha shule.
But ni vizuri kuwapea wasichana tumaini.
Na kama kuna watu wanaweza wasaidia, tunawaconnect na wao.
Ndio.
Kama kuna watu wanaweza wasaidia wanalipa karo ya either term fulani, tunawaconnect na wao. Unajua wengi wanawacha maana wamejinyamazia wao wenyewe. You have not shared with either your teacher, your class teacher, or rather your principal, or rather your deputy, or anyone else. But when tunawa encourage wa speak out, then from there after they speak out, tunawa connect with the na walimu wao na principals wao. Kuna so many organizations ambazo zinasaidia wasichana kunini kuendeleza masomo yao.
Ni masuala
Ukipata mimba ni vizuri kama msichana.
kama msana.
Umepata mimba ndio. That's not the end of life.
Ndio.
Yeah.
Lakini hawa wasichana wa shule za sekondari unapata wameingia kwa relationships.
Yeah, that's so true.
Ndio. Sasa je, wanafaa kuingia?
That's not the right time kwa msichana wa sekondari kuingia in a relationship.
Ama tuseme tu mtu akipenda amependa tu.
Asha. Huyo msichana ajui chochote na maisha, ajui.
Hajui chochote.
Hivyo akiingia katika mahusiano anajikosea mwenyewe, maana akili yake haijakomaa kiwango cha kuweza kushikanisha mambo mawili.
Ndio.
Mshika mawili mmoja huponyoka, yeye hajakomaa vizuri.
Ndio.
Tunaweza sema mtu ako university anaweza, but secondary ukishikanisha mawili moja litakuponyoka. Na nakumbuka mwalimu wangu alikuwa ananiambia that ukiwa class na uko na relationship, uko na mahusiano na kijana, mwalimu anafunza hesabu, wewe unakumbuka yule kijana, maana akili yako haijakomaa.
Unakumbuka? Ndio.
So mimi naweza himiza wasichana, ukiwa katika sekondari, mahusiano na nini, wacha kwanza, maana bado hauna ile exposure na maisha, maana ujui ni nini maisha inataka. Hata wewe mwenyewe ujui unahitaji nini kwa maisha.
Ujui kabisa, ujui kabisa.
Ya ujui. Unalala kwa mamako, mamako ni anakulisha, anakuvisha, anakufanyia kila kitu. So wakati unaingia kwa mahusiano, unataka kuambia mzazi that wewe unaweza jisimamia. Unaona? Na ukiingia kwa hayo mahusiano, ndio maana unajipata there is early pregnancies, wengine wanakuwa wagonjwa, wengine wana drop out because unaona kijana anaweza kukeep. So it's bad, it's not good, it's not healthy. Na that's why unaona most of the girls in high school hawajafika 18 years.
Ndio. Hawajafika.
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 So it's illegal even according to the law of Kenya.
It's illegal. It's illegal.
It's illegal.
It's illegal.
Yeah.
Na Dada Foundation, umesema Dada Foundation inasaidia hasa wasichana.
Yeah, wasichana.
Na ni masuala gani muhimu zaidi Dada Foundation inashughulikia? Na ni vipi na athari zake kwa jamii nzima?
Maswala mengi sana tunayoshughulikia, mojawapo ni unaona msichana akiwa na hedhi, hiyo inafanya akuwe na low self esteem.
Yeah, low self-esteem, ndio.
So Dada Doing Good Foundation tuna visit hao wasichana, tunawaongelesha na tunawapelekea.
Ndio.
Unaona, mimi labda nikiwa high school, mimi nilipata hedhi yangu nikiwa high school. Sikujua vile ya kufanya nipate hiyo just one, because I was afraid of myself. I was afraid. I was thinking, no God, what has happened to me?
No, no, God, yes.
Unaona?
Yeah.
So that will ita make msichana, I will not, anasema I will not go to my parents, maybe ataanza kunikazia, sitaenda kwa mwalimu, nitaenda kwa boyfriend. Boyfriend anakupea pesa, anakupea mimba. Unaona, wakati umeanza menstruation, you are a woman.
You are a woman, yes.
Yeah, you are a woman.
You are a woman.
Yeah, so from there you can conceive, you can give birth, hata kama uko at what age. So this Dada Doing Good Foundation tunasaidia wasichana kujielewa number one, na tunawasaidia wakuwe na very high self esteem. Usishushe, usijishushe. Ukifika mahali umeanza, umeingia katika uke, tafadhali ni vizuri sana una reach the necessary people wanakusaidia.
Ndio.
Ukiwa na masuala ya umezaa ukiwa shule, ni vizuri uendelee na masomo. Huo sio mwisho wa masomo yako.
Huo sio mwisho.
Kuna wale wasichana ambao wako abandoned, wako children's home. Unaona?
Ndio.
We also visit children's home. Kama nimekwambia during the long holiday tulienda Limuru, kuna children's home iko hapo. Na tulipeleka chakula. Maybe hao wasichana hawana kitu ya kukula.
Hawana, ndio.
Yeah.
Hawana.
So kama hawana, watatafuta mahali wanaweza pata. Na wanaume wanaweza provide just wakitaka kitu tu moja. Unaona?
Ndio.
So hao wasichana tunawasaidia, tunawaambia yes, kuna chakula hapa, nini ingine unataka? Mavazi tunawapelekea.
Mavazi, ndio.
Yeah. Tunaenda tunazungumza na wao.
Wajua wakati unazungumza na mtu moja kwa moja, anafunguka, anajifungua roho moja kwa moja. So from there tunaongea na wao one on one, wao wanafungua roho, wanatuambia hiki na kile kinaendelea, yeah, na tunawasaidia.
Ndio.
So kwa jamii we are trying to portray that everyone is important.
Everyone is important.
Yeah, everyone, everyone, minus nobody. We can't discriminate anyone because he's an orphan or she is an orphan. We can't discriminate anyone because amepata mimba akiwa bado mchanga. There is life.
This life.
Yeah.
True.
So we are trying to educate the society. The society ione the need of sharing the little you have with these people. The need of sharing the little you have with the orphans wenye wako children's home. The need of educating the girl child of kujisimamia wao wenyewe. Yeah.
Na kuna miradi mingine ya Dada Foundation ambao mnatarajia kulifanya ama katika historia yake jinsi ilivyotengenezwa? Kuna miradi mingine kama gani?
Of course, yes. Because we are partnering from na people from outside Kenya. Wengine walienda nje kusoma, so we are partnering with them. Of course, we don't have godfathers.
Ndio.
Yeah, we don't have godfathers. This is Dada Doing Good Foundation. Na nimekwambia kuna another one yenye inaitwa Comfort. But currently we are focusing on the Dada Doing Good Foundation because Comfort mostly ni ya ladies. Dada Doing Foundation is for ladies, but sometimes tukiingia children's home, unajua hatuta discriminate, hatutasema vijana endeni huko and wasichana kujeni side nyinyi ndo tunataka.
Ndio.
We will not do that.
Na je, kuna hadithi ya wasichana ambao umesaidia?
Sorry?
Kuna hadithi ya wasichana ambao umeweza kusaidia kupitia Dada Foundation?
Yeah. Yeah.
Na ni programu zipi umeweza kuwapatia? Unajua kila mtu lazima awe na mfano, atasema kuwa Mwania alinisaidia hivi, nimebadilika. Ndio. Programu vipi?
Currently we are planning, if it's possible, if Mungu atatusaidia. Unajua the finances are all that matters.
Ndio.
If God will help us, we are planning to, ona tukienda shule moja hivi na upate msichana amekuapproach. Unajua hiyo kitu inauma sana.
Inauma sana
Amekwambia mimi sina fee, nafukuzwa kila siku. At least I could be financially stable, naweza mwambia don't worry, I'll pay your fee.
kabisa, don't worry.
Unaona?
Ndio.
So we are thinking of what if when we go to a school, say a certain school, a girls school, na a lady approaches us. Wengi hutu approach sana, wanatuhadithia hadithi zao vile ziko, vile hawana. Tunaona like what if tukienda hapo na tuko na pesa ambazo tumetega, tuwasaidie huyo msichana, tusaidie huyo msichana ama wasichana, tuwalipie karo, tuwasaidie, and maybe in the later date tuwa recruit in our foundation, of which it's a growing foundation, bado ni changa.
Au wasichana. Na mnaona wapo serikali kuingia ama kutafuta serikali ya juu
Kuna uwezekano mkubwa sana.
kufikia wasichana wengi zaidi, kufikia wasichana wengi zaidi.
Yeah, but ndo ufikia watu you need connection.
Connection.
Na connection number one ni wewe uingie hapo mwenyewe. So maybe in a later date when I get into national politics, I will work on that sana.
National Publics.
Yeah.
Na nakumbuka mwaka uliopita
Yeah.
ulikuwa mwanasiasa wa chuo kikuu cha Maasai Mara.
That's true. Mm-hmm.
Uliwania kitengo cha naibu rais pale, na kabla uwanie urais ulikuwa delegate.
Kweli. Mm-hmm. Mm-hmm. Sure.
Ni kipi kilichokupa motisha cha kuwa mwanasiasa? Unajua, kwa sababu huwezi amka hivi na useme mimi nataka kuwa mwanasiasa. La hasha.
Kweli.
Lazima ujipange na useme leo nataka kuwa mwanasiasa. Nini kilichokupa motisha?
Unajua Julius, there is something tunafaa kuelewa that leadership comes from God.
From God, ndio.
Yeah. And only God can sustain it. That's why you are seeing many, many of our leaders, they are doing contrary to what they promised because they are just mere politicians.
Mere politicians.
They are not leaders. They don't have the leadership qualities. So the word leader and the word politicians are two very different words. You can be a politician and you are not a leader. You can be a leader and you are not a politician.
I'm not a politician.
Yeah.
Ndio, yes.
So, what motivated me to venture into politics? Me, I strongly believe that I can make it to be a good leader.
Good leader.
And the society is so much cruel and the society is so much corrupted in the fact that naona there is something which should be done by our leaders, but they are not doing it.
They are not doing it.
They are not doing it. So that makes me bitter and pisses me off. Na nasema I will once make it to that position and I will do better. You see, when I joined first year, when I came from high school, I was the captain in my high school.
You know better. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ambapo tulienda katika burudani kidogo, ambapo masuala mengi buka tumeyajua. Dada Foundation inahusiana vipi, inaegemea upande wa wasichana vipi, na pia tukaangalia na pia tukamfahamu yeye ni nani na nani alimpa motisha ya kuwa Mwania. Mwania, karibu.
Asante.
Ndio. Hapo shule ya sekondari umesema ulikuwa mkuu.
Yeah.
Ndio. Ni nini kilichokupa motisha kuwa mkuu? Captain.
Yeah, I was the captain in my high school, but I began by being the library prefect in Form 2, Form 3, I was the lab prefect, and then in Form 4, I was the captain. I was promoted to be the captain. Unfortunately, in our school, we didn't vie. So ni walimu walikuwa wanaenda wanafanya vetting and then wanakuja wana announce to avoid watu kusema we want this because he will favor us or she will favor us. Because it was a mixed school, it was not a boarding school, it was a day school. I was the captain. So when I came to campus, my leadership began in high school. I was so much motivated. And again, during the Form 4 session, tulifanya a leadership forum and a leadership conference ndo tuchague viongozi wa county.
Ndio.
In my sub-county, I was the secretary generally, and I was to attend a conference yenye ingekuwa hosted Nairobi by the president mwenye alitoka Uhuru.
General.
But unfortunately, Corona ikaingia, and that's how it ended. So that's where I know I saw that I can lead, I can be a good leader, and I can be a strong leader. So from
It seems you are really loved by the girls.
yeah. So when I joined campus in first year, I approached a certain guy by the name Musebi, and I asked him, what happens in campus politics?
Ndio.
What happens? Give me more details. And then akaniambia, come, let's sit down, let me tell you. And then he explained further to me, we do this and that here. This is what happened. And I told him I want to venture in this politics. Na mimi sikujua whether there is any payment, but I just wanted to venture.
To venture. Yes.
Yeah, because I felt inside me that I can.
You can.
Yeah. And one thing I love about myself is that I'm a go-getter. If I decide on getting something, I will definitely get it.
You'll get it.
Yeah. So when I decided to join politics, that was in 1.2 first year. Nilijifanyia campaign. I didn't know of anything yenye inaitwa coalitions and whatever. Nilijifanyia campaigns until I was in second year when elections were due. Nikafanya campaigns, nikafanya campaigns. I could go to the door to door alone. I could go to speak and speak to those people alone. Nika draft my own manifestos alone until these coalitions, because I didn't know anything about coalitions, wakaona this is a potential lady, let's pick her.
Wow. Wow.
And that's where we joined kina the Ageso and all that, Dominic Mbui. Now they mentored me a lot in this field.
In this field of politics.
Yeah, I thank them a lot.
Wow.
Yeah.
Wow. And tukiangalia maneno ya kisiasa inakuwa ngumu sana, inakuwa ngumu sana kutatua.
Sana. Eh.
Ndio maana tukiangalia jamii ya chuo kikuu cha Masai Mara, mwaka wa jana tuliangalia rabsha zilizozuka kweli.
Kweli.
Hatuwezi fahamisha nani alikuwa mshindani, nani alikuwa mpinzani.
Kweli.
Ni nini kilichofuatia visanga haya baada ya nyinyi kushinda? Kwa sababu uchaguzi ulifanywa mkashinda. Mbona visanga vilitokea?
baada ya nyinyi kushinda?
Ah. Wajua, shule ina watu wawili.
Ndio.
Kuna the main shareholders ambao ni students na kuna the admin.
Ndio.
Unaona? Na kuna president wa students na kuna president wa admin.
Admin.
So these are two different parties ambazo zina conflict. And visanga zilitokea wakati ambapo I can say admin iliamua kuingililia. This was an election yenye ilikuwa terminated before the end of it. The constitution says you terminate an election yenye imeisha.
Imeisha.
Hakukuwa na election yenye ilifanywa.
But you won. Mlishinda.
We won. Yeah, that's so true. But they terminated an election yenye haijafanywa. Are you getting my point?
Haijafanywa, yeah, yes.
This was an election yenye, unaona, delegates ni watu wa kupigia the main stakeholders kura. Si watu wa, they are just mere people, I can say, because they are not recognized anywhere in the constitution, in the school constitution. So waliterminate election yenye haijafanyika, of which I personally can blame them big time.
Okay. Unaamini kuwa kuna scandal ya corruption Chuo Kikuu cha Maasai Mara?
Sana iko financially.
Na kama mwanasiasa ambaye anatazama The Third Eye, je, unaweza sema nini kuhusu the scandal ya Chuo Kikuu cha Maasai Mara?
When the leader is corrupt, everyone else is corrupt. For example, Julius.
Ndio.
Kwa mfano, uwe manager wa very big foundation or rather company and you are corrupt. Do you want to tell me that your juniors won't be corrupt? They'll be more corrupt than you, actually. They'll be more corrupt than you. So matters financial embezzlement and all that, the fact that we don't have a student governing council, as per my knowledge, tumeona all over the news, pesa ya library, pesa ya nini, pesa ya nini. We don't have information about what has been happening. Na as students, hatuwezi ingililia tuseme, "Oh, you did this and that." No. We are just here to study and graduate and leave, you see. So as a leader, me, I can say that they just check on their leadership. Because we won, wakatunyang'anya, wakakosa kutuapisha and all that. Na so meaning walikuwa wanatry kutuambia, "Don't get into our matters." Unaelewa? Msijihusishe kwa mambo yetu. Unaona? So as a leader, me, I can say the management ndo nitablame. The management of the school. Because ukiangalia vitu zenye zimekuwa zikiendelea shule si za kupendeza sana. Unaona? Sometimes unasikia wanafunzi wakilalamika hakuna maji. Na ukiangalia hapo kuna borehole. Ukiuliza mbona maji haijapambiwa, unapewa some excuses. Unaona? Na meaning you don't have the right to question. Are you getting my point? Yeah.
Tumechunguza tukajua Mercy Mwania. Watu wengi wanazungumza maneno mazuri kukuhusu. Yaani umebarikiwa kitalanta, kimawazo, yaani sehemu umeingia kila kitu kinalainishwa peke yake. Hii baada nyingine, hii baada nyingine. Watu wengi hawakujua kuwa Mercy Mwania angewania kiti cha naibu rais.
Kweli.
Lakini hatimaye kusikiza habari mkashinda. Sasa watu wanaanza kujiuliza, Mercy Mwania kila kitu inalainika jinsi ambavyo imelainika, kwani ana baraka tele? Eh?
Ah, ni kweli kabisa sikuwa niingie katika siasa. Mwenyewe nilikuwa. Unaona, ukiwa na vyeo vingi, you don't, unaachia wengine at least wa enjoy.
Ndio.
Are you getting my point? When tulikuwa tunaingia siasa, personally I'm the secretary in the Christian Union Evangelism team and I'm also the internal auditor. Unaget? So when you are a leader in the Christian Union, it's not good to venture into politics because maybe you have, not maybe, you have so many things because utaenda a lot of meetings, unaona kubalance hizo vitu. But so I had two choices to choose. Mercy, will you go into politics or uta choose church?
Now, me personally, I made my decision, my firm decision, and I told Alex, I can say my boss wherever he is, I told him, "Alex, I will not venture into politics. You just get another person to," because ukiangalia vizuri, tukiwa delegate, Alex ni alikuwa one, the second one was a lady, and then me. So tukapanga na Alex toka kitambo ni sisi tutaingia next nini elections. So when things happened and I found myself in the church and all that, I said, "Well, I choose church. Let me not venture into politics. Wacha mtu mwingine aingie." But ikapatikana that hakuna maelewano mazuri kati ya Alex na the other lady, na the lady ana sijui, unajua ndo qualify kupita kwa nini, uingie kwa ballot, kuna nini, vetting mingi inafanywa, conduct, mambo na marks and all that.
Kumtumikia Mungu na siasa ni vitu viwili.
Yeah.
Ni vitu viwili.
Tofauti sana.
Sasa siku za usoni unataka kuwa mwanasiasa.
Yeah.
Utalinganishaje kuwa muumini ministerial ya church na campaign zako?
Na Julius,
Ama itabidi umeacha moja umeenda nyingine?
unajua the reason as to why tunaona many of us tunachagua viongozi ambao hawatusaidii ni kwamba we don't see the hypocrite side of them. Naona you can be speaking in tongues and you be a leader.
Ndio.
You can be going to great crusades, you minister the word powerfully, and you be a leader. Many of us hatujaitwa, God, Mungu hajatuita in the church, in the pulpit. No, kuna wengine wameitwa in the business field, kuna wengine wameitwa in the politics field. So tuking'ang'ania sote pulpit, hatutatoshea. So mtu mahali ameitwa, kama Mungu amekuita in the politics side, uende ulainishe vitu pale. It's good unatii. Go, because you are backed up by the grace.
Yeah, go. Ndio.
That's why umeniambia vizuri that wanasema kila mahali naingia mambo yanalainika. Ni kweli kama singeingia pale kuna vitu mbaya zinge happen because I was seeing, nimekwambia I have the third eye. I was seeing so many things. Na mimi vile nili actually ni wao walini clear without my information. They cleared me and nikasema, well, maybe it's God.
It's God.
I can't, siwezi kataa. Na nika approach the chair wa CU, nikamwambia, "Hey, this has happened." Na thank God akaniambia, "Mercy, you have the go ahead." You see? So kwenda pale vitu zililainika kweli because we could hold meeting hadi midnight na mimi sikuwa nasinzia ama nini. I was so strong with my decision. You get it? So till then ni vizuri kuelewa kama Mungu amekuita, yes, you are a minister, but si lazima uminister kwa pulpit. Yeah. Unaweza kuwa minister, but you are ministering to people in the business field, in the political field. Yeah.
Ni maadili gani unayopata kutoka huduma za kanisa ambayo inakusaidia katika malengo yako mengine?
Nimekwambia I'm backed up by the grace of God.
Of God.
Yeah. Na wakati you have the grace, it helps you to balance things. Na it gives you the strength na unapata you have that third eye that unaweza see more, you have the discernment. Kwa mfano, if a person is lying to me, I can tell you, "Maze, you are lying to me. You're lying to me."
What?
So when you have this kind of grace, when God has favored you, you can't struggle in anything.
You can't struggle in anything.
Yeah, you can struggle, but you can't struggle ile ya una struggle. Unajua kustruggle kupiga hii ukuta ianguke na kustruggle kupita mlango upenye ni vitu mbili tofauti. Because mlango uko wazi, lakini wewe unajaribu kubomoa ukuta, utaumia. Lakini unapita njia yenye iko wazi, hautaumia. You're just struggling to ufike pale. Unaona? So mimi I'm just backed up by the grace of God and I'm so grateful the favor is upon me na nashukuru Mungu sana. Yeah.
Ndio. Na tumeangalia chuo kikuu cha Maasai Mara jinsi vilivyo. Tunaweza sema kuwa watu wameingia relationship mingi sana. Na wasichana wa chuo kikuu cha Maasai Mara wanakandamizwa sana. Yaani ukiwa leader Seme kama prefect, kuwa prefect, lecturer anakutafuta, anakwambia niletee vitabu kwangu. Dada, niletee vitabu kwangu ili niweze kusahihisha. Huyu msichana atasema mbona ananihitaji huko. Hizi visanga vidogo vidogo mnaweza vizuia vipi?
Unajua Julius, kuna kitu moja mimi hujiambia mwenyewe kwamba kila kitu ambacho kitafanyika kwa maisha yangu, mimi mwenyewe, mimi ndo nitakiruhusu kifanyike. Kama I'll have to go to the lecturer, nani amenipeleka? Ni miguu yangu, hajaniforce. So what I advise ladies or rather anyone, there is the great power in choice. Whatever you choose to do and whatever you choose to not to do. For example, you can say I not associate with wababas. Who will harm you? And you say I will not and I will not.
You will not.
It's your choice. But if you choose to go mwenyewe, wajua angalau ingekuwa ni msichana wa high school, at least tungeongea na yeye. But this is campus.
This is campus.
This is campus.
Campus.
You just let person be, not unless amekuja akwambie this is happening to me, mazee, you can help. But sasa these are grown up ladies over 18 years, most of them they are 19, 20, wengine wanajaribu wanatafuta wapenzi wa kuwaoa, unaona? Na it's good. It's very good actually, because we don't promote lesbianism and all that LGBTQ.
It's good. Ndio.
So ni vizuri kama unajisikia vizuri, you are qualified na uko na nguvu ya kuingia into a relationship, ingia, ingia vizuri sana.
Ingia.
Na kama mnafanya the right thing, nyinyi ingieni.
Ndio. Ingieni.
But hii issue ya lecturer anakusumbua ama mtu mkubwa mzee anakusumbua, ni choice. Ni choice.
Ni choice. It's a choice.
Because hata mimi kuna wazee wanani approachingi. That's so true. But it's my choice. If I'll choose to tolerate them, to entertain them, it's me. Yeah. If I'll choose, ukiniambia yo, can we have a dinner night, a dinner date? Nikiamua kwenda, si ni mimi nimeamua.
Ndio.
It's my decision, it's my choice. I know very well what I'm doing because I'm sober.
Wow. Na ni mabadiliko gani unatarajia kuona katika jamii kutokana na malengo yako ya kisiasa na siku za usoni?
Number one, unajua the future is so demanding.
Yes.
Yeah. And in the field of politics, there's something called unafanya, unasema na unatenda.
Unasema unatenda.
Yeah. Currently, we have so many embezzlement of funds in our government and all that, no development, na vitu mingi zinaendelea. So what I'm yearning to see come 2027 or rather the other elections or rather whatever. Unajua sahi Julius, kama ulivotia mtu 2022, you are so keen to see what this person is doing. So imagine this person amefanya zero work. And then come 2027, you are there. You are going to vote for them again.
You are there. You are going to vote for them.
Who is the loser? Is it you or the person?
The person.
No, it's you.
It's me.
Yeah. Because unajua vizuri this person hajafanya anything.
Hajafanya anything.
Yeah. Lakini uko pale unaenda kumpigia kura, unampigia debe. Unajua, there's something that PLO said one day, that in Africa, those with power, they have no ideas.
Yes.
But those with ideas have no power.
Have no power.
So it's good that we elect people with ideas.
With ideas.
Yes.
Wow.
And we help them by either prayers, by supporting them, kuwaongelesha vizuri, kuwaongelea vizuri. We help them, we support them to implement those ideas. Are you getting my point? Yeah, to implement those ideas. Let's stop giving power to people who have no ideas.
Wow. Unapanga kufanya nini katika miaka michache ijayo kuhusiana na malengo yako ya kisiasa, kijamii na kiroho?
God willing, I'll venture into politics come 2027
As an MCA or an MA?
as an MCA, K Ward, Kaiti, Makueni.
Wow. Makueni.
Yeah. So I'm planning to venture into politics. I don't care whether they will elect me or not, but I will give it a try.
Give it a try.
Yeah.
Yes.
Because if you don't try, you can't make it. You can't make it. So if I give it a try and they elect me, I've seen what our MCA has been doing and all that. For example, you elect somebody and munalala njaa na ni wa kijiji chenu. Watu wanalala njaa like it's not enough.
It's not enough.
You see, when you are a leader, you must set the pace. You see, kama kuna watoto hapo kijijini hawana fedha, hawana karo. Hata kama utachukua pesa za nini bursary, you have the salary. Kindly support them.
You have it. Kindly support.
You getting my point?
Yes.
Kama sitakuwa nimekusanya enough cash, I'll support somebody and then wait for 2032. It's not late. Yeah.
Na ushauri gani kwa wanawake wengine ambao wanataka kuingia katika siasa na kuwa viongozi katika nyanja tofauti tofauti? Kwa sababu wanasema ajenda lazima ikue.
Kweli. Ukiangalia vizuri wanawake ambao tuko na wao katika mbunge, katika siasa, katika hizo vyeo vyote ni wachache.
Ni wachache ndio.
Yeah. So ni vizuri kama wanawake tujitokeze kwa wingi, kwa wingi.
Kwa wingi, kwa wingi.
Tuwanie hizi viti za uongozi, tuwanie kila kitu, tuhakikishe kila position iko na mwanamke.
Ndio.
Kila position, kama ni MCA kuna mwanamke, kama ni MP kuna wanawake kadhaa, kama ni hata unaweza pata 2042 naweza simama kuwa the president, who knows?
Who knows?
No.
No.
So ni vizuri kama wanawake tujitokeze kwa wingi. Wajua siasa, they say politics is a dirty game. Yes, but it's you who decides to play it dirty. You can choose you play it clean. Yeah. So tukijitokeza kwa wingi, you don't, huwezi niambia that wanakijiji hawezi kupea kura, watu wenu hawezi wapea kura. No. At least we give it a try. Mara ya kwanza, mara ya pili. Na I know we can make it. We can make it. Maybe ladies, we have the fear, the what not. We don't have the finances. Tutatukana. Kwa siasa kuna matusi, unatukana, unaambiwa vitu mingi.
Mingi sana.
Yeah, but you have, lazima stand your grounds. Ukue na stony heart. You don't care. You don't listen to those ones. Just move forward.
Kifamilia uko wapi? Kifamilia uko wapi katika nyanja zako kama msichana?
Kifamilia, generally that.
Kifamilia unapanga ama unapanga ama kuna mwaliko wa harusi tunaelekea ama hamna?
Well, I can say bado.
Bado. The right one bado hajapatikana.
Bado, yeah. Yeah, bado. Akipatikana, I'll put everything public. Eh? Unajua kama ni kitu moja, unafaa kuwa najua ni ukiwa kiongozi, you have to put everything in a limelight. Unaona? Usikie watu wanaongea huko nyuma nyuma and all that. Unaona? So nikiset everything right with myself and with anyone, with whoever, I'll put it into the limelight.
Put it in context.
Yeah. It's still too early for me. I'll be turning 22, so I'm still young.
Maybe, huh?
I'll be turning 22.
Tutu.
Yeah, next month.
Hey, you're still young.
Yeah.
What?
So I still have a long journey to go.
You still have a young.
And again, ukiingia katika mahusiano na ambayo unaona yatazaa mambo mazuri ama yatafanya ukuwe na familia, ambayo ni vizuri ujue wewe mwenyewe unataka nini. Unanielewa? Kama mimi mwenyewe nataka kuingia kwa siasa, maybe mtu ambaye nitataka kusettle na yeye, ni vizuri yeye mwenyewe kwanza afahamu Mercy ni mwanasiasa hapa na ni kiongozi.
Afahamu mwanasiasa ni kiongozi.
So isikue naenda meetings nakuja naambiwa toka.
Toka.
Unaelewa? So I'm still in the process. If everything goes well, I'll put everything into the limelight because sina maneno about that.
Sina.
Hey, hey. Yeah.
Na hitimisho lako gani la mwisho kwa Dada Foundation, kwa wasichana kwa jumla, shule za sekondari, kuwapa motisha, hitimisho gani lako la mwisho hapo?
Kwa Dada Doing Good Foundation, We are working so hard back to back to ensure that tumeempower wasichana wengi. Tumewa empower in the society. Na kwa mashule ni vizuri walimu na all the other stakeholders wawe na uhusiano wa moja kwa moja na wale wasichana. Maana kama huna uhusiano wa moja kwa moja na mtu, hawezi akakwambia mambo ambayo anayapitia. Hivyo ni vizuri walimu, any other stakeholders wakuwe na uhusiano wa moja kwa moja na wale wasichana, ili upate msichana hatatoka, hatawacha shule maana ako na shida ya karo. Atakuja waambie, mimi nina shida ya karo, mnaweza nisaidiaje? So tuzibe hayo mambo ya wasichana kuacha shule juu ya kukosa karo, ama msichana amepata mimba na anataka kuacha shule. Ni vizuri tuwe na uhusiano wa moja kwa moja na hao wasichana, walimu na the other stakeholders. Na for Dada Doing Good Foundation, Mungu atatusaidia. If you are there and you can join us and support us, you are very much welcome. Nitapea Julius namba yangu awapee, na if you can support us, tuendelee na kusaidia wasichana katika vijiji.
Na hoja ya mwisho katika chuo kikuu cha Maasai Mara, ukiwapa wanafunzi kwa zima wajihusishe na mambo ya siasa, waache ulegevu, kwa sababu kuna roho ambayo inazungumza ya kwanza ndani, ya pili. Kuna roho ambazo zimechanganyika tu ndani ya mwili wa binadamu. Sasa utaambia nini chuo kikuu cha Maasai Mara kwa nzima ikiwa unamalizia?
Nikimalizia, kwa chuo kikuu chetu cha Maasai Mara ambacho nakipenda sana na najivunia kuwa pale, I'm so much merited to be there, ni kwamba anyone who is willing to venture into politics, kindly ensure that you are competent, umesoma. Because ukiangalia the history as to why the election were cancelled and all that, ni incompetence of the delegates. So it's good if you want to stand into any political position, be competent first. Ensure that umesoma, you have the marks, you have everything, don't forge anything. Because if you forge, itaend up vibaya. Inajua ijitokeze kabisa. Unaona? Ni vizuri tuwe na viongozi ambao they have the eye, they know where we are heading to as an institution. Si watu wako pale for the names. Yeah.
Okay. Safari ya Mercy Mwania inaonyesha kuwa mtu anaweza kuleta mabadiliko kupitia majukumu tofauti tofauti, kuanzia siasa, kazi ya kijamii hadi huduma za kanisa. Kupitia Dada Foundation ameweza kuboresha maisha yake ya wanawake na wasichana, akiwapa fursa ya kujiendeleza. Katika malengo yake ya kisiasa, Mercy ana matumaini ya kuleta mabadiliko zaidi kwa sekta na bora za uelimu, kuleta zinazozingatia haki za kijamii, kwa sababu mchango wake wa kiroho, kijamii na kisiasa, Mercy Mwania anathibitisha kuwa uongozi bora na ule unaojali watu kwa kuzingatia usawa kwa wote. Makala ya Wako Wapi imekujia mtaani kwako leo. Tumemfahamu, tumemjua na kwa kweli tumemjua kwa sababu ana malengo tofauti tofauti ya kujivunia. Asante sana Mercy kwa kututembelea katika Sura Zetu,
Karibu.
na tuna wakati mwingine mwaliko pia mwingine yaje mjani majaliwa.